Huku akidinda kujibu maswali ya wanahabari kuhusu hatua yake ya kukaidi kufika mahakamani kujibu maswali kuhusu kukamatwa kwa watu watatu huko Kitengela, kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli ameeleza kuwa walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi waliondolewa ili wapelekwe kwa mafunzo zaidi, akiongeza kuwa mbali na rais na naibu wake hakuna Mkenya mwingine anayestahili kupewa ulinzi wa kibinafsi kwa mujibu wa sheria. Cha majaji sasa kimetoa makataa ya wiki 2 kwa jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kuomba msamaha kufuatia hatua ya kuondolewa kwa maafisa wa usalama wa Jaji Mugambi, la sivyo watachukua hatua dhidi yake na yule aliyewaondoa maafisa hao, wakisema kuwa hatua hiyo inakandamiza uhuru na utendekazi wa majaji na kuwa ni njama ya kumtisha Jaji Lawrence Mugambi. Mashirika ya kutetea haki pia yametishia kutumia mamlaka ya kisheria yaliyopewa wananchi kumkamata kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli kwa kupuuza agizo la mahakama. Kinara wa NARC Kenya Martha Karua pia amekashifu jinsi idara ya polisi imekuwa ikiendesha shughuli zake. Mashirika hayo yametaja hatua hiyo ni kinyume cha sheria na inayotoa mfano mbaya kwa umma na kamwe hawatakubali mienendo inayohujumu katiba kuendelea. Wamemtaka Waziri Kindiki kuwajibika na kuhakikisha kaimu inspekta wa polisi amekamatwa kabla ya makataa ya siku 7 kukamilika. Dennis Munyi, Runinga ya KU.